Wananchi wa Tarime ni wasikivu sana, watazingatia. Lakini maafisa wa TFS mhakikishe kwamba mnagawa miche kwa wananchi, lakini tusisahau kupanda miti ambayo inalingana na mazingira yetu. Tunayo miti ambayo ni ya kigeni tuipande, lakini tupande na miti inayolingana na mazingira yetu. Lakini vile vile tuhakikishe tunatoa na miti au miche ya matunda ili wananchi waweze kupata lishe pia. Tusambaze kwenye taasisi zote za umma, kwenye vituo vya polisi tugawe miti, kwenye magereza tugawe miti, kwenye mashule tugawe miti, hasa hasa ya matunda kwenye eneo la shule, ili tuweze kuongeza lishe ya vijana wetu.
Pia ni kujenga mahusiano mazuri na bora kati yetu na wafanyabiashara ambao wanahusika na biashara ya mazao ya misitu ya nyuki, lakini na wadau wengine, mfano taasisi ambazo tunashirikiana nazo katika karibu katika kazi zetu. Lakini pia haya ni maelekezo ya serikali kupitia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye siku zote amekuwa akisisitiza elimu na mahusiano mazuri kati ya taasisi za serikali na wafanyabiashara. Hivyo basi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi TFS Tarime tumeandaa kikao hiki kwa niaba ya Kamishna wa Uhifadhi na Kamanda wa Kanda kwa ajili ya kutekeleza maelekezo hayo ya serikali ambayo yanaiweka serikali na wafanyabiashara karibu ili kuwaongezea uelewa waweze kufanya kazi zao vizuri kwa kufuata sheria, kanuni, miongozo na taratibu zilizowekwa, na pia waweze kutoa maoni ya kuboresha kama yapo na changamoto zao ili tuweze kuziwasilisha sehemu husika kwa ajili ya utatuzi. Changamoto. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi kama ofisi ya TFS changamoto tunayokutana nayo sana ni wafanyabiashara wasiokuwa waaminifu, kutokufuata taratibu, kujirudia wale wale, hususan wafanyabiashara na wasafirishaji wa mkaa usiokuwa na vibali.
Tufahamu asilimia kubwa misitu ya asili ni kama vile inatoweka, lakini nimeelekeza TFS pamoja na kuandaa miche ya miti hii ya kawaida, lakini wajitahidi sana ikiwezekana miti ya asili nayo waitafute, waifanyie, waiwekee vitalu ili wananchi wapande. Lakini ile ambayo tayari ipo tumeelekeza, tumeendelea kuhimiza wananchi wetu kutoitumia au kutoikata, na ndio maana umeona hapa amealika wadau hata hawa wa mkaa, kwa sababu wa mkaa ni waharibifu kwa kweli kiasi fulani, na miti inayoathirika sana ni hiyo ya asili.
Ima na mitego elekezi. Jamani, sisi tumeandaa chakula Mkuu wa wilaya pia ameshaweka miti tayari.
Manake tunajitahidi kama halmashauri kuhakikisha kwamba hiyo miti isikatwe, ikiwa ni pamoja na ndio maana unaona kuna TFS, maafisa mazingira wapo, tumeshawaelekeza kwenye vikao vyetu mbalimbali.
Kwa hiyo tulikuwa naomba ushauri wako tuwasilishe ili tukimalizia tuweke majadiliano, alafu Mheshimiwa mkuu wa wilaya aje aweze kutusimamia tuweze kumaliza na kuweka chakula.
Miti ya asili lazima iendelee kutunzwa kwa namna yoyote ile, na sisi wote tunashirikiana, na mikakati ya halmashauri ndio hiyo, kuelekeza kitengo hicho kisimamie, na hata hapa nasema waendelee kusimamia miti ya asili kwenye milima, miti ya asili kwenye milima, kwenye mito na maeneo kadhaa ambayo ipo hiyo miti.